Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa ni siku njema kabisa, nikukaribishe katika kipindi changu bora kabisa, Nyumba ya Wahadhiri. Kama ilivyo ada na utaratibu, kila uchao kukupanishia habari mpya kutokea katika studio zetu hizi bora kabisa za Mtoro TV zilizopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Leo studioni niko na mgeni, niko hapa na mmoja wa wahadhiri nguli kabisa nchini Tanzania akijulikana kwa jina la Alhaj Dr. Sulle, nikiwa niko naye hapa. Alhaji, karibu sana studio za Mtoro.
Asante.
Mara tu baada ya kutambulisha mgeni ambaye niko naye hapa, nikwambie tu mtazamaji, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata na pia kuendelea kuwa mwanachama wetu. Na wewe mgeni ambaye ni kwa mara ya kwanza kabisa unaangalia Mtoro, basi uweze kufaidika na mengi ambayo unayaona kupitia hapa. Lengo la vipindi vyetu ni kukujuza, kukufahamisha, lakini pia kukufundisha mengi usiyojua kupitia hapa Mtoro TV. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhan Mbonda, mwendeshaji wa kipindi mimi ni Sheikh Mungia. Dokta, nimeshakukaribisha na kipindi chetu hiki ni Nyumba ya Wahadhiri. Watu wanataka wamfahamu Alhaji Dr. Sulle ni nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Dr. Sulle ni muhadhiri wa dini ya Kiislamu.
Naam.
Ni muhadhiri wa dini ya Kiislamu aliyeanza shughuli za dawa mwaka 1991, miaka 30 iliyopita.
Naam. Iliyopita.
Hapa ndipo nilipoanza kujifunza, na kitu kikubwa ambacho kilinivutia kujifunza, kuna wahadhiri walitangulia kabla yangu,
Wewe uliwakuta? Naam.
ambao hawa walinifanya mimi nivutike sana kujifunza mihadhara na kuamua kuwa muhadhiri wa dini ya Kiislamu.
Tayib.
Mihadhara imeanza mbali kidogo katika nchi yetu.
Naam.
Historia ya mihadhara imeanzia Kigoma, japokuwa inaweza kuwa watu wengi hawalijui hili.
Walizoea Dar es Salaam tu.
Yes, lakini historia ya mihadhara kwa maana elimu ya ulinganishi ya Biblia na Qur'ani ilianzia Kigoma.
Naam. Kigoma.
Kuna mzee mmoja mimi sikumuona, lakini nilipata historia yake kwa walimu wangu. Alikuwa akiitwa marehemu Sheikh Songoro, ambaye asili yake ni Congo DRC. Alitoka katika maeneo ya Manyema huko, baadaye akahamia Tanzania. Mzee huyu, Wakongo ni Wakatoliki wengi sana.
Naam.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kusoma Biblia katika makanisa kule, kwa sababu kule Wakatoliki wana wengi sana na ndo dini kubwa, ndo wanaongoza.
Sawa sawa.
Wakongomani Wakatoliki ndo wanaongoza. Kwa hiyo akawa na ile elimu ya linganishi baina ya Qur'ani na Biblia. Alipokuja Tanzania mwanzoni mwa miaka ya 70 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 80, alikuwa akifundisha baadhi ya vijana wakati huo. Sasa hivi sisi kwetu ni wazee.
Naam.
Vijana alikuwa akiwafundisha namna ya kuisoma Biblia, kuilinganisha na Qur'ani ili kuthibitisha Uislamu kupitia Biblia, kwa maana ya Torati, Zaburi na Injili.
Injili.
Miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo kabisa waliosoma marehemu Sheikh Musa Hussein, babake na Kisturi,
Naam.
marehemu Sheikh Othman Ngoi, marehemu Sheikh Ababakari Mwilima, marehemu Ngariba,
Naam.
marehemu Kawemba. Wote hawa ninaowataja ni watu wa Kigoma. Yaani ndio maana nasema hii elimu imeanzia kwao, sababu hawa mashehe wote ninaowataja, marehemu Sheikh Waziri, hao wote wametoka Kigoma na wengine wengi wakawa wamefundishwa.
Chimbuko lilianzia Kigoma.
Lakini unajua katika darasa unapofundisha, wako wanaotoka super na wako wanaotoka medium, wako wanaotoka chini. Kuna wanaopenda lile jambo wakaliendesha, wengine wanasimama walisifanyii kazi sana. Sa miongoni mwa wanafunzi ambao waliiamsha Tanzania ni marehemu Ngariba na marehemu Kawemba kwanza.
Kawemba.
Hao waliamsha kwa nini? Kwa sababu walipolijua hili jambo, walipokuja Dar es Salaam mwaka 1985, wao ndo walifanya mkutano mkubwa pale msikiti wa Manyema, uwanja wa Mnazi Mmoja zamani ukiitwa hivyo.
Naam.
Msikiti wa Manyema, jengo lililo karibu na barabara hiyo inayoelekea maofisi ndogo za CCM, ilo jengo lilokuwa kama supermarket, kama duka, hapo palikuwa uwanja wa wazi.
Ya CCM kwa sasa.
Kwa hiyo mkutano wa kwanza ulifanywa pale, na mkutano huu uliandaliwa na Dar es Salaam Muslim Solidarity ambaye Sheikh Muhammad Al-Bukhari alikuwa ndo mwenyekiti wa Dar es Salaam Muslim Solidarity. Enzi hizo kina marehemu Sheikh Kasim bin Jumaa, imamu wa msikiti wa Mtoro, ndio wako kwenye piki sasa, ndo vijana wakati huo wanaupenda na wanausimamia Uislamu, na wengine wengi siwakumbuki mashehe, lakini mkutano huu uliandaliwa na wao.
Naam.
Sasa ilikwenda wale wahadhiri ambao walijifunza kutoka kwa huyu mzee, wengine waliamua kutengeneza darasa, akiwemo marehemu Sheikh Ngoi akafungua darasa Anatoglo. Kwa hiyo akaanza kufundisha baadhi ya wahadhiri ili wapate kujua baadhi ya mafundisho ya elimu linganishi.
Naam.
Sasa hapa ndio imetoka intake ya vijana wengi, akina Mazinge walisoma kipindi hiki, akina Sheikh Othman na akina Sheikh nani miongoni mwao Sheikh Amin Boza walisoma kipindi hicho, akina nani yule Hussein Feruzi na wahadhiri wengine wengi walisoma kipindi hicho, ambao mimi kwangu binafsi walikuwa makaka zangu. Miongoni pia mwa watu waliokuwa wakifundisha elimu ni marehemu Sheikh Musa Hussein, ambaye yeye alimfundisha Yusufu Omari na alimfundisha Hussein Kingwana ambaye baadaye aliritadi Uislamu na kuamua kuingia kwenye dini ya rakaa mbili, na wahadhiri wengine wengi ambao hawa ni intake ya nyuma. Waliendelea hivyo na mihadhara ikawa inafunguliwa. Na wakati huu taasisi ya majumuiya iliyokuwa ikiendesha mihadhara ilikuwa ikiitwa JUAKITA, Jumuiya ya Wahubiri wa Kiislamu Tanzania.
Tanzania.
Hii ndio taasisi ya kwanza iliyokuwa ikisimama habari ya mihadhara. Baadaye wakasajiliwa Muzdalifa, ambao nao pia walikuwa wanashughulika na mihadhara. Mhadhiri mkuu wake alikuwa ustadhi ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa Almaridi, lakini amini katibu wa Almaridi. Kitu kingine ambacho kilifanyika ni kufungua matawi. Almaridi nao walifunguliwa, ndo walifungua kitawi kipindi hicho, kina Mazingi wakaenda Almaridi. Kwa hiyo kukawa na taasisi tatu ama jumuiya tatu za kufanya kazi za dawa. Muzdalifa ambayo ilikuwa inashughulika na inasimamiwa na Yusuf Omari, lakini kulikuwa na Almaridi ambayo wakati ule ilikuwa kina Mazinge, alafu kulikuwa na JUAKITA ambayo ilitangulia, ilikuwa na kina marehemu Othman Ngoi, ambako sisi baadaye nasi tulipata fursa ya kwenda kujifunza.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Nyumba ya Wahadhiri, na leo studioni hapa niko na Alhaji Dr. Sulle akiwa ameanza vyema kabisa kuzungumza historia yake, lakini pia historia ya mihadhara. Tunakuja katika session hii sasa, kitu gani kilimvutia yeye? Dokta, kitu gani hapa kilikuvutia?
Mimi nilivutiwa na mahubiri ya kundi la Almaridi, ndo kundi la kwanza kuliona linahubiri.
Lakini nadhani katika kundi kuna mtu alisababisha mpaka ukaamua sasa akuvutie.
Yes, of course.
Twende.
Almaridi walifanya muhadhara mwaka 1990 Tandale Magharibi, shule ya msingi Tandale Magharibi. Kwao na
Wakati huo hujaingia rasmi kusimama kwenye jukwaa.
bado mwaka 1990.
Naam. 90
Mimi nilianza mihadhara 91.
na 1.
Huo ulikuwa mwaka 1990.
90.
Almaridi alifanya muhadhara shule ya msingi Tandale Magharibi. Wakati huo ndio kundi super power.
Nadhani karibu na lile kanisa lile.
Hapana, yes of course, karibu na kanisa, yes. Shule ya msingi Tandale Magharibi kwao na huyu mwimba mziki.
Naam. Haya, twende.
Sasa mimi nilivutiwa na mtu mmoja anaitwa Hamimu Boza. Yaani nilikuwa nampenda sana huyo mtu.
Alisimama kujibu swali la mtu mmoja anaitwa Injevu
Mpaka jina unamkumbuka
sana, kwa sababu kwanza ndio role model wangu katika mikutano, yani katika mihadhara, ndo alinivutia Ustadhi Hamimu Boza, japo sasa hivi hatajwi sana, lakini nilimpenda kwa sababu kwanza alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhubiri, alikuwa ana aya za Qur'ani kwa sababu amesoma Qur'ani vizuri, na nafikiri amesoma mpaka kama si Pakistani, India, alafu anaijua Biblia.
Ustadh Hamim.
Kwa hiyo alisimama kujibu swali, ikanivutia namna alivyokuwa anamtaiti Mkristo. Mimi nikavutiwa, nikaenda kuwaomba Almalidi nijiunge nao ili nijifunze. Hawakuwa na darasa wakati ule, hawakuwa na chuo wao, ilikuwa kundi.
Kwa kujifunza inabidi labda utembee nao.
Ili ujifunze lazima utembee nao, lakini lazima akukubalie mwalimu kama mwalimu kukufundisha, jambo ambalo kwangu lilikuwa gumu, na kwa Almalidi hawakuwa na mtu aliyekuwa tayari kunipokea. Miezi miwili baadaye ulifanyika muhadhara mwingine Tandale kwa Tumbo, ambao ulifanywa sasa na kundi la Juakita. Miongoni mwa wahadhiri waliokuwepo alikuwepo marehemu Mkagile, amefariki sasa hivi.
Naam.
Alikuwepo Ramadhani Suleimani Makwangu, alikuwepo marehemu Shekhe Ngoi, alikuwepo marehemu Shekhe Umi, alikuwepo marehemu Shekhe Katundu, alikuwepo marehemu Shekhe Waziri. Hawa walikuwepo kwenye hilo kundi, lakini vijana walikuwa wawili, watatu na msomaji.
Naam.
Msomaji alikuwa wa Ustadhi Msabaha ambaye pia ni marehemu sasa hivi. Vijana alikuwa Shekhe Makwangu na marehemu Mkagile. Sasa wakati wale ni wahadhiri wanafunzi, lakini wameshaanza kupewa microphone wahubiri.
Ndio.
Nikapendezwa na namna wanavyohubiri vijana. Nikamfata huyu Shekhe Makwangu huyu ambaye yuko hai, anaishi Visiga pale Kibaha mpaka leo. Nikamfuata, Shekhe, mimi natamani kusoma hii elimu yenu. Kaniambia ili halina shida.
Alhaji, ni kukatishe kidogo.
Naam.
Kuna utofauti wa mahubiri na kujibu swali, nadhani kitu kama hicho. Inawezekana kule upande wa pili umeulizwa swali, ndio labda Sulle kama Sulle anapandishwa akamjibu yule.
Ndio.
Lakini pia kuna mahubiri nadhani ambayo labda yanatolewa kwanza kama darasa hivi, halafu labda ndio atafuata maswali kulingana na kile ambacho kimeulizwa.
Ndio. Kanuni inatakiwa mhadhiri ujue kuhubiri na kujibu swali.
Ehe.
Yaani ujue kutoa mada na ujue kujibu swali.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu ndani ya mada watu wanaweza kuuliza maswali na nje ya mada watu wanaweza kuuliza maswali. Kwa hiyo mimi nilikuwa wakati ule nilikuwa navutiwa na lile tendo la mtu kuwa anabanwa katika maswali. Kwa hiyo ikanitamanisha kusoma ili nijue niwe na uwezo wa kujibu maswali. Alhamdulillah, huyu bwana Makwangu akanikubalia. Alikuwa akiuza mitumba pale Manzese enzi hizo.
Naam.
Akanambia njoo pale, akanielekeza, nikaenda pale mitumbani kwake, nikawa nakwenda pale najifundisha kama mwezi mmoja hivi. Baadaye akanambia hapana, tuna darsa, tuna chuo hasa. Kinapatikana wapi? Kinapatikana msikiti wa Kagera. Nyuma ya msikiti wa Kagera kuna madrasa ya siku nyingi sana.
Naam. Masjid Rahman pale.
Yes, Masjid Rahmani kuna kwa nyuma kuna darasa.
Kwa nyuma ya msikiti.
Sasa ile madrasa ndio ilikuwa chuo cha kufundishia Biblia baada ya kuhama Anatoglo, kina mzee Ngoi wakahamia pale, wakawa wanafundisha pale. Kwa hiyo huyu bwana akanipeleka sasa kwa wale wazee nikafundishwe kwamba jamani, mimi nimepata kijana anapenda kusoma, huyu hapa tunaomba afundishwe. Kuna baadhi ya vijana wenzangu siwezi kuwataja kwa jina tena, lakini waliweka ngumu kwamba hapana, tusiweke vitoto vichekechea humu.
Waliiona nyota yako nini?
Sijui kwa sababu sikuwa najulikana mimi.
Ndio.
Hawafai hawa vijana, tuwaache watoto wadogo, unajua wanaweza kuwa hawana nidhamu na vitu kama hivyo. Lakini Makwangu kwa sababu alikuwa anapenda mimi nisome, yeye akaendelea kunifundisha japokuwa darasani sikuruhusiwa. Aliponifundisha IQ yangu ilikuwa nyepesi, yani nilipokea vitu kwa haraka sana.
Ulielewa vitu haraka.
Makwangu akanipeleka kwa mzee Ngoi, akanamwambia huyu ni mwanafunzi wangu, lakini baba na mimi natamani umsikilize. Nikajaribu kupreach yale ambayo nimejifunza kwa kaka yangu Makwangu ambaye pia ni mwalimu wangu. Shekhe Ngoi akapenda, akafurahishwa, akasema basi wewe sasa na mimi utakuwa ni sehemu ya mwalimu wako, na kuchukua mikononi mwa mwanafunzi wangu na kuleta kwangu.
Hamia huku kwangu sasa.
Kwa Kwa mimi sasa nikawa mtoto wa nyumbani. Marehemu Sheikh Ngoi alikuwa anafanya kazi Wazo Hill, kituo cha Urafiki, kituo cha Ubungo. Wazo wale Wazo Cement wale Tegeta Cement pale kituo cha Ubungo alikuwa na substation pale ya cement.
Wategeta, Ubungo.
Basi ikawa siku za kazi na kwenda pale Ubungo, akipata breki kwenye kazi yake anachukua Biblia na msahafu ananifundisha. Jumamosi na Jumapili ambazo ni siku za mapumziko, mimi nakuwa nyumbani, mama anapika ugali, mimi naweka maji, nafanya hiki, namsaidia mama, muda ukifika tunasoma.
Dokta, ni kukatishe kidogo sababu huwa napenda twende na nikukatishe kidogo. Hukupata uoga kwamba mbona nashikishwa Biblia?
Hapana, sikushikishwa, sikupata uoga.
Ehe.
Kwa nini sikupata uoga? Kwanza alinijenga kifikra, walinijenga kifikra.
Kwamba kitabu hiki
Japokuwa mimi nilikuwa napenda, lakini nilipoingia kusoma nilijengwa kifikra. Nilijengwaje? Kwanza niliambiwa kwa nini nalazimika kusoma Biblia japo mimi ni Muislamu.
sawa.
Sababu ya msingi wanasema mwaka 1986 Dar es Salaam ilipaki meli inaitwa Santa Maria. Hili ni kanisa linalotembea duniani na waligawa Biblia milioni 8 Tanzania bure, ambazo zilikwenda kuwekwa mpaka katika nyumba za wageni.
Tanzania.
Baada ya mwaka 1986, kuanzia 87 88 ndio nyumba nyingi za wageni zilianza kuwa na Biblia katika nyumba za ibada. Na shirika lililokuwa likifadhili mradi huu The Gideon International ya Marekani. Kwa hiyo ni jambo ambalo Biblia ilikuwa imesambazwa sana katika mitaa ya watu, katika nyumba mbalimbali, na wahubiri walishaandaliwa wakati huo kwa ufadhili huo huo, wakawa wanapita nyumba kwa nyumba, muamini Bwana Yesu utaokoka kwa kupitia Biblia. Kwa hiyo mashehe walipolijua hili, walikuwa wanawaandaa vijana kuweza kujibu hoja za msingi kwa nini wabaki kuwa Waislamu na wasimwamini Yesu kupitia hayo mafundisho wanayopewa, bali wamwamini Yesu kupitia Qur'ani ambayo ni mafundisho ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo sikuwa napata uoga kuishika Biblia kwa sababu tayari nilishajengwa kisaikolojia kwamba nakwenda kutetea dini ya haki. Mimi nilijifunza mada za kawaida za Biblia, lakini Mwalimu Ngoi aliniambia mtu yoyote anapotaka kuwa mjuzi wa elimu yoyote lazima ajue historia ya jambo hilo. Kwa hiyo mimi nakusomesha rasmi historia. Kwa hiyo sasa kutoka kwa Mwalimu Makwangu ambaye nilikuwa nasoma elimu ya mjadala, nikapata fani ya kufundishwa historia. Nikafundishwa historia. Bahati nzuri katika kipindi kifupi sana nikaipokea na nikaiweza historia. Miaka miwili baadaye nikapata fursa ya kuzungumza mada ambayo ni
1992.
1992 tarehe 24 mwezi wa 12, msikiti wa Gongo la Mboto mwisho, karibu na kambi ya jeshi ya Gongo la Mboto. Nilipoizungumza imada, kama unaenda Pugu kwa mkono wa kulia.
Kama unaenda Pugu mkono wa kulia ambao kwa sasa unajengwa upya.
Yes, nilipoizungumza hii mada ya historia ya Krismasi kwa mara ya kwanza, kuna mwanajeshi mmoja alitoka na panga. Kwa nini nazungumzia habari ya Krismasi?
Alikuja na nguo zake?
Hapana, alikuwa amevaa nguo za kawaida, lakini alitoka pale kambini akawa anasema hayo maneno na nini. Basi vijana wengine wakasema hapana, huyu ana haki ya kueleza hiki na nini. Lakini bahati nzuri kulikuwa na mwandishi wa gazeti la Mzalendo. Wakati ule magazeti makubwa yalikuwa matatu: Uhuru, Mzalendo na Mfanyakazi.
Mfanyakazi.
Kwa hiyo gazeti la Mzalendo front page wakatoa taarifa yangu, Waislamu wajengea hoja historia ya sikukuu ya Christmas.
Tena Mzalendo alikuwa anatoka Jumapili tu.
Jumapili tu. Msemaji ni mimi.
Mfanyakazi Jumatano.
Yes, msemaji ile mada nilikuwa mimi. Jambo hili lilipelekea kunifanya niinuke, niheshimike. Yaani watu sasa wakawa wanataka kujua Sulle ndo nani. Mwalimu akawa anaendelea kunipa darsa, na kwenda nasoma pale msikitini Kagera, naendelea kupata darsa, elimu inaendelea kukua mpaka ikafikia mahali wakaniona taasisi ya Khidmati Dawa ambaye katibu mkuu wake wakati huo alikuwa Mohamed Ngubege mwaka 1995 na 94.
Tunakuja hapa kwenye khidma. Mtazamaji wa Mtoro TV pengine labda ameshtuka kidogo wakati tunazungumza nini mada ya Krismasi, mwanajeshi akaja na panga. Alafu hapa hukupamalizia hapa. Ilikuwaje?
Alikuwa kalewa kwanza.
Na yeye wakati hakuwepo msikitini.
Hakuwepo msikitini na hakuwa Muislamu, alikuwa kambini.
Pengine alikuwa anapita labda. Sawa.
Lakini aliposikia ile habari ya kwamba mimi nahubiri habari ya Yesu na Christmas hakuzaliwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12 na nini, nilivyokuwa namwaga zile data, kwa sababu alikuwa kalewa, akawa anaonyesha kwamba atafanya vurugu. Mwenyekiti akatoa maelekezo kuambia Waislamu wamkamate alafu wampeleke kwa MP, wale askari wa jeshi.
Ndio.
Akakamatwa na Waislamu akampeleka kwa MP, wakawa wanaendelea naye kwa taratibu zao za kijeshi.
Za kijeshi.
Sisi tukaendelea na muhadhara wetu.
Limeisha heuka khidmat sasa huko.
Sasa Khidma wakanipenda, wakawa wanasikia taarifa, kuna kijana anaitwa Sulle anaweza kuhubiri, muhadhiri mzuri, tunamtaka. Wakati ule wahadhiri wananunuliwa kama wachezaji.
Naam.
Yani mimi ni miongoni mwa watu walipata fursa ya Khidma na Muzdalifa, tatu hizo.
Kuna Almalidi, kuna Khidma na Muzdalifa. Tatu hizo.
Lakini kundi lilokuwa na nguvu wakati ule lilikuwa Khidma na Almaridi. Juakita lilikuwa kundi la wakongwe, alikuwa na makeke sana. Sasa Khidma ilikuwa na nguvu kwa sababu marehemu Shabani Magezi Maranda ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na msimamo sana katika dini. Vipindi vijavyo tutamuelezea. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa rehema zake, amsamehe makosa yake, afanye alinawirishe kabri lake. Ni mmoja kati ya watu waliopigania dini sana, ni katika watu ambao wameupa heshima Uislamu katika nchi yetu.
Amina rabbil alamin.
Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini kimsingi amefanya kazi kubwa na tunashuhudia amefanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu amsamehe kwa yale mapungufu madogo.
Amina thumma amin.
Basi Almadi amini Khidmat Dawa kaja kuniomba wanichukue waninunue niende nikahubiri taasisi ya Khidma, wakipitia katibu mkuu wao Sheikh Muhammad Ngubege, yuko mpaka leo, wahadhiri wengi wanamjua.
Ya Khidma.
Mimi nilikuwa najiona najua. Unajua ukiwa unahisi una elimu watu wengine hawana. Unajua wahadhiri wengi wakati ule kwa hawana elimu ya historia, na si wakati ule mpaka sasa wahadhiri wengi hawana elimu ya historia. Kwa Tanzania sasa tumebaki watatu tu, kwa maana ya walimu na vijana wetu wawili watatu wamebakia, kama vile Kada, vijana wetu Abubakari Kada kidogo historia anajua, lakini wahadhiri wa historia wakati ule tulikuwa wale, ukitoa wale wazee, marehemu Ngoi ambaye alisoma sana historia, nilikuwepo mimi, Shekhe Makwangu na Yusufu Omari.
Naam.
Sisi ndio tulikuwa tumesoma soma historia, ukitoa walimu wetu. Sasa vijana machachari, unajua mpambe nuksi kuliko mwenye mali. Kwa hiyo sisi tulikuwa kidogo tuna mbwembwe na ule ujana. Kwa hiyo nilivyoambiwa natakiwa niende Almaridi alafu amini Khidma, alafu naiona Khidma haina mwanahistoria, mimi nilijiona na fiti zaidi kwenda.
Vijana wanasema ukaanza kuomba hapo.
Sema alafu nataka kununuliwa, yani napewa mzigo kidogo pasenti ili nikafanye kazi ya Mungu kule.
Ukaanza kutroti.
Ilikuwa inaheshimika kazi ya dini ya mihadhara, sio sasa hali ilivyo sasa. Mimi nikalazimika kwenda kuomba ruksa kwa walimu wangu. Kwanza nilienda kwa Makwangu ambaye ndo alianza kunipokea yeye.
Wa kwanza
Baba bwana, mimi nimepata taarifa Khidma wananitaka, nataka nikahubiri huko. Akaniambia nenda kamuombe ruksa teacher, siwezi kukuruhusu kama teacher hawezi kuruhusu.
unaenda kwa mwalimu wa pili sasa.
Nikarudi kwa marehemu Sheikh Othman Ngoi. Nikamwambia Sheikh, mimi Khidma wananihitaji, nataka nikahubiri. Akanambia hujui, we hujui, yani sikuruhusu, hujui, bado mdogo kabisa, yani hujui, hujui Sulle, huwezi kwenda kuhubiri kwa hujui, usiende kunitia aibu, hujui, kaa hapa. Mimi najiona najua Mwalimu ananiambia hajui.
Mwalimu mbona ananiambia sijui?
Akanambia hujamaliza kunivuna, kaa endelea kunivuna. Unajua utii, niliheshimu hiyo. Nikarudi kwa Makwangu nikamwambia mwalimu kakataa na mimi siondoke. Nikamwambia Sheikh Muhammad Ngubege katibu, mimi sijui, yani sina elimu ya kuja kwenu.
Katibu.
Sasa mbona sisi tunakuona unajua? Nikamwambia nyinyi mnaniona najua, lakini walimu wangu wanasema mimi bado, kwa hiyo siwezi kuja huko.
Lakini mimi bado.
Mimi nikalazimika kurudi darasani nikaendelea kusoma.
Sasa hii ya kuendelea kusoma ilinipa nguvu na nilisoma mashallah, kwa sababu sasa nilikuwa nasoma kwa bidii ili nimalize mwalimu, nimalize alicho nacho ili aniruhusu kuwa huru, kwa sababu unajua unapohubiri kwenye kundi na wazee alafu ndo viongozi wako, walimu wako, kuna kauhuru fulani kanapungua, yani huwezi ile kujimwamba fai, kujinafasi kidogo, kuwa huru, kuna vitu unahofia. Basi mimi nikaendelea kusoma sana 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 sana, walillah alhamdu, mpaka ilipofika mwaka 1995 mwezi wa 6 kama sio wa 7, marehemu Ngoya aliniambia sasa nakuruhusu, unaweza kwenda kuhubiri kikundi chochote. Nikamwambia niende wapi? Akanambia nenda kahubiri Khidmati Dawa. Kwa nini Khidmati Dawa? Akanambia wamekosa mwanahistoria.
Na wewe unajua historia.
Almaridi wana mwanahistoria Yusufu Omari, kule hawana mwanahistoria, tunautetea Uislamu. Kwa hiyo kwa sababu tunautetea Uislamu, nenda kahubiri Khidmati Dawa kwa sababu utasaidia kufundisha historia pale linapokuja swali la historia. Nikamwambia basi mwalimu, nimepata baraka zako. Akaniruhusu mimi nikaenda kuhubiri mwaka 1995 mwezi wa 8 nikajiunga rasmi.
Wakakupokea sasa, wao wana furaha na wewe una furaha, tunasema ndoto imetimia.
Ehe, yes, hii ndoto imetimia, nikapokewa. Na wakati huu nilimkuta marehemu Imani Petro alikuwa ndio mhadhiri mkuu, ambaye pia ni yeye alitangulia kutoka Juakita, kwa sababu tulisoma naye kidogo pale, lakini yeye alitangulia kutoka mapema, alienda kuhubiri na yeye wakati akiitwa Mazinge namba 2, kwa hiyo akahamishiwa kule. Kwa hiyo mimi sasa nikaanza rasmi kuhubiri, lakini ndani ya siku 5 za kuingia katika taasisi ya Khidma, mwenyekiti na timu yake wakafanya maamuzi, mimi ndio niwe mhadhiri mkuu wa Khidmati Dawa badala ya Ustadhi Imani Petro, na ndio niwe sauti ya Khidmati Dawa, ndio niwe mhadhiri mkuu na niwe sauti ya Khidmati Dawa.
Khidma
Na ndicho kipindi alichoanza kurekodi Saimu Gwao. Akapewa kazi rasmi sasa ya kunirekodi niwe sauti kama alivyo Mazinge sauti kwa Almaridi, na mimi niwe sauti kwa Khidmati Dawa. Mwaka 1995 muhadhara wetu wa kwanza tuliifanya kwa Zavara.
iko wapi hiyo?
Kwa Zavara inapatikana Vingunguti. Ndio muhadhara wangu wa kwanza mwezi wa 8 mwanzoni, tarehe 22, 23 kama sio 14, 15 tukasafiri tukaenda Kondoa. Wakati huo Khidmatu Dawa imeenea vipaji. Imeenea vipaji. Niko mimi, yuko marehemu Imani Petro, yuko Hashim Bonde, yuko Samaki Mkubwa Maganga, marehemu alikuwa aliyempigia kinanda Papa John Paul wa pili alipokuja hapa mwaka 91, yuko Magezi Shabani Maranda mwenyewe, na vijana wetu wengine. Manake hapo sasa timu ilikuwa imetimia. Kwa hiyo tukaenda kufanya mihadhara kule Kondoa, tukakaa kule mpaka uchaguzi.
Kondoa
Nakumbuka ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi.
ndio 95,
Kwa hiyo tulifanya muhadhara kule, tukatoka kule tukarudi Morogoro, Mungu mmoja dini moja, tukafanya mihadhara na watu walikuwa wakisilimu sana. Niliporudi safari hiyo, muhadhara wa kwanza tukaenda kufanya Kawe mwisho, msikiti wa Sheikh Devu.
ambapo kwa Khidma Dar es Salaam huu ni muhadhara wako wa pili.
Ni wa pili sasa, na ndio kwa mara ya kwanza nikatoa mada ya historia ya Christmas ambayo ilitrendi sana, na baadaye tulipomaliza muhadhara ule tukaja kufanya uwanja wa TP Africa uliopo eneo la Tandale Uzuri, uwanja wa TP Africa. Sasa hivi kuna malori lori wameweka pale, panajengwa jengwa ule uwanja, kama unavuka tu bonde unataka kupandisha kuelekea Sinza kulia hapa, tukafanya pale muhadhara pale, ndo nikatengeneza mada ya mene mene tekeli na Pelesi, ndio ikaanza kurekodiwa hapa.
Tekeli na Pelesi. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Nyumba ya Wahadhiri, na leo studioni hapa niko na Alhaji Dr. Sulle akieleza kwa kina kabisa historia yake, jinsi alivyoingia kwenye mambo haya ya mihadhara, yeye mwenyewe ametokea wapi na asili ya mihadhara ilikuwa wapi. Kuna mtu mmoja ni maarufu sana kama ulivyo wewe, Alhaji Habib Othman Mazinge. Nadhani labda taasisi mlikuwa mko tofauti, ushirikiano wa Khidma na taasisi alikuwa nayo Mazinge kipindi hicho, ama ulijua naye vipi Mazinge?